Boom shakalaka. Hello, hello, hello. Welcome to another episode of the Frontraw Podcast. It's your boy Michael Jackson together with Vicky Toxic Masculinity.
Woza, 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 woza. Rada,
Vicky Buda Boss, niambie, how you been?
nimekuwa fiti.
How you been? How you been? See how,
Niko na homa, man. So ni homa tu.
dude, fun form ni gani? What have you been doing mazee ndo ukapata homa?
Ni homa tu. It's just ni homa.
Hey, mzae, take care, take care mazee, take care mazee. Statistics haziko poa huku nje.
Yeah.
But anyway mazee, nilikuwa naangalia mtandao NGC kama kawa.
Yeah.
Nikaona huyu dem anaitwa Njambi amebonga kuhusu Kenyan football. So let's talk about Kenyan football. Njambi anadai Kenyans are not supporting Kenyan football mazee. Tunaangalia EPL sana, but ikikuja kwa Kenyan football we show no love. No love mazee. Vicky, niambie what's wrong bana?
I feel like ni, you know how tunasemanga play K music, but also kunafaa kuwa na a thin line where the artist ana bring quality music yenye itatu entertain. So coming back to football, tunafaa tukuwe na quality football in terms of stadiums, players wacheze game fiti. Unajua pia hatuwezi shikana hapa tuende Nyayo kwenda kuwatch wanacheza game ya kupura 90 minutes, kazi ni kupura tu ball. Unajua tunataka tucheze game fiti, but I feel like for us to be able to support the hizi team zetu, some tribalism needs to come into play. So unacheki kaa vile FC ni ya Walunje na kuna Gor ya Wajadhe na ya Wasapere ni Murang'a Seals. So kukue kila tribe iko na timu yake. By the way, inaweza tusaidia.
Na ma players pia wako from the same tribes.
Azizi, so now juu ukiangalia hata EPL wase wana supporting teams kulingana na districts wametoka. So kama wase wa Manchester wase wa North London wana support hizo ma districts zao, ndio? So us iko yetu iko tribalistic, but sasa ni ikuwe tribalistic in the sense that ni kwa futa, ni kwa pitch peke yake. Tukitoka hapo
Viki, tribalism is a scourge in Kenya. Let's not promote it in any way, shape or form.
But unaonanga mashemeji dabi ushika,
Yeah, mashemeji dabi inashika, but inashika because of tribalism.
si ndio? Because Walunje ushaona Wajadhe vile wanashikananga ni kama ni ya Wakisii inaitwa Shabana.
Shabana.
Unachekingi Kisii, wakienda Kisii Stadium, hiyo place inakuanga filled, like wanakuanga wameshona. To agree that tukiweka some bit of tribal, okay, tribalism si mbaya to a certain degree, like where tunasema, so when you are a certain tribe, you cannot take that away from you. That's your ethnicity, hiyo ndio place umetoka. Mwacha mila ni mtumwa. So we need to acknowledge huu umetoka from that tribe, but kuko na thin line where usivuke hiyo line where inaanza kukuwa nao hate.
True, true, true.
Umeget? You're just proud of where you come from.
Shida ni tribalism is a very gray area. Ukishaingiza into the mix, there's no controlling it. Itafika wapi na itaenda wapi. Na tumeona effects of tribalism Kenya. So that's why niko a little bit skeptical on tribalism. Nasema tu tupende ball as Kenyans. Wewe naona una blame Kenya, the Kenyan footballers largely for this iko injury tuko nayo.
So solution, Yeah, no, to support Kenyan football.
Yeah.
But they are so upura. Mi unajua mi saa zingine mi watch. Nishaenda kuwatch game Nyayo. Mazee hiyo game tu wasee ni kupura ball wanapura. Like hakuna ile structure, like cheza game poa. Unacheza game ile ya mtaani, you're a professional footballer. But I feel like as Kenya, as tulikuwa na ile campaign ya Play KE, now we need to shift gears tuseme let's go and watch our guys. But then unapata ndio maana tunapigwa na Senegal 8-0 because we don't support these guys.
But na, yeah, ni ukweli hatuwa support, but problem ya Kenyan football manze ni deep, including funding, academies, grassroots za Kenyan football ziko down. So there are a lot of problems in Kenyan football. Hawezi wekelea just the footballers themselves, na pia hawezi wekelea the fans pia entirely. But again, what Njambi anasema ni ukweli. Kenyans manze have to support Kenyan football. When was the last time, how many times in your life umeenda kuona a Kenyan football match?
Ni countable. Afu by the Tiko si expe, like unaona kuingia study VIP inacheza thao VIP.
Hata kwa TV. Vipi thao?
Regular so tatu.
Na bado sinaonanga wase wana force their way into, wanaangaje? Wanaingia by force.
Force, but so by the way, tunafaa tuanzishe hiyo campaign, let's support our guys. Labda hiyo ndio inafanya wase wanapigwa 8-0 ama they're not playing their best.
Yeah, and then Kenyan footballers are lowly paid mazee. Mimi hata nikiona kipura naanza kuelewa.
Yeah,
Na pia kumekuwa na kesi za match fixing because hakuna do kwa Kenyan football.
Yeah, true.
Yeah, because hata mimi naone huruma, unaona sijui a legendary goalkeeper ama a legendary player mazee, mazee Matasi.
Matasi.
Damn mazee.
Msee ni legend, hata isaulika msee.
Ay, lakini kumuita legend mazee, it's a stretch mazee. Okay, I was saying like a legendary player unampata ako kwa streets, anasuffer kwa slum fulani.
Anasuffer.
Na huyu jamaa maybe in the 90s, in the 2000s he was a serious player. So Kenyan football has a lot of problems and I feel ni structural. We just need to start from the scratch, from the ground up. Academies zikuwe available for people and then slowly by slowly, pia Kenyans pia mazee, let's support Kenyan football.
True. But then speaking of Kenyan legends, remember kuna hii time Oliech alikuwa ameofferiwa around 800 mic achange citizenship from Kenyan to UAE, hizo ma Arab countries. Jamaa akadecline hiyo offer.
Yeah, that was crazy mazee.
You realize, mse, you're a patriot na your country haioni value yako. Mse kaa Eliud Kipchoge, the other day nimeona video yake akiwa in the streets of Paris. Wazungu wana trip kuona huyu mse. Like wanaona huu ni ule Eliud Kipchoge.
Because he's the goat.
Yeah, but saa akikam hapa Kenya tunamuona tu ni ule mse.
Yani ile karao.
We don't value these guys.
Yonga ni karao? Most of them wanaanga makarao.
I don't know. Most of them ni karao. We don't value us. So unapata saizi say Olympics iko around the corner. Kenyan runners wana opt kwenda ku run ya other countries because Kenyans, we don't value our people, including our artists, including our.
Yeah. We don't value pia. True. Hapo nakuelewa 100%. And let me just nijaribu kuona kama we ni part of the problem. Hebu niambie the Kenyan top striker kwa Premier League saizi.
Top striker.
Nani ako na mabao mingi? Editor, cheza kaa wewe.
Top striker. Hey, manze, when's the last time I watched a Kenyan match? But then I'm part of the problem.
Aki wallahi you're part of the problem.
I'm part of, unajua, tabu kabla editor aseme, wewe unajua.
Editor, hebu tuambie nani ndio number 1 kwa EPL, KPL table?
Labda ni Onyango tu fulani pale.
KPL table hata sio Onyango.
Oh, number one, number one.
Mbona fake team?
Number one kwa team, of course, Gor, labda Gor Mahia.
Which team? Uko sure ni Gor?
I'm sure ni Gor.
Editor, team gani number 1?
Wewe unajua top striker kweli? Hata wewe, you're part of the problem. You're part of the problem.
Ay, tuko.
Gor Mahia number one.
Nando top striker saizi?
We don't value our seed.
Buda, tuko pabaya.
Akicheki tuangalie top 5 teams zenye all time teams zenye zimeshinda.
Acha tuangalie top 5 teams za hiyo story. So let's go, let's go.
Ni mimi nafaa niseme
Aya, sema top 5.
top 5 teams in terms of trophies.
In terms of trophies.
Of course Gor Mahia ikosi hapo. Hasa wamekuwa wakibeba ligi for the longest time.
Definitely Gor Mahia, number 1.
Number 1. Na ngapi?
Like wako na 21 trophies.
21 trophies. Number 2, Tusker iko hapo.
Tusker iko hapo hivyo with 13 trophies.
13 trophies. Number 3 ni team zenye AFC iko hapo.
FC iko hapo hivyo.
Number 3.
AFC iko hapo hivyo. Ingwe mzee, Ingwe.
Ngapi?
Iko na 12 trophies. Lakini mazee Ingwe for a long time hamjashinda kikombe bana. Since 1997 yala tripping mazee. Yala tripping. Spurs mazee hatushindi vikombe. AFC hatushindi vikombe.
Timu yote una support iko tu na swara.
Lakini Spurs tulishinda Europa League. Scratch that. But AFC guys mazee, Gor wameshinda KPL like a gazillion time mazee. But AFC, what the hell? So next.
Hiyo number 3. Number 4, Murang'a Seals iko hapo.
Hell na, hao kina nani hao? Ni kina nani?
Hujui Murang'a Seals?
Hawako hapo hivyo, unawajua lakini hawako hapo hivyo.
Kariobangi Sharks.
Z.
Number 2, nipe solution.
Sasa ni mapolisi.
Kenya Police.
Z mazee, mazee, wacha utiaje man.
Polisi ama makarao ama majeshi. Ulinzi Stars.
Exactly, hizo.
Ulinzi Stars wako na ngapi?
Wako na 4 Premier League trophies. Hiyo ya mwisho juu najua utajua mazee ni timu inaitwa Luo Union.
Luo Union si Gor Mahia.
Na ni timu nyingine tofauti. Ni timu nyingine tofauti. I think sasa iko defunct saizi, yeah, but that's a very tribal name.
Iko now kama tribalism can play a key role in this thing.
Tribalism, we should fear tribalism more than embrace it, because tribalism in Kenya, we've seen how far it can go. That's why nasema we need to be careful when tunaingiza kitu ka tribalism to promote football, because it can go haywire pia.
But we need, unaona kama for instance kuna hizi festivals zinakaa mingi, kuna the Luo Festival, kuna ile ya Waluya na turn up ilikuwa Waluya watatu.
Luya Festival mazee.
Huyo mse event organizer anasema Waluya mpende kusupport watu wenu. You know, kuna ngemi.
Waluya kwani hakuna do ama nini me?
So I think we need to embrace where we come from. It's not about tribalism in that aspect ya violence ama nini. You know, you're a Kikuyu, that's where you came from.
Your roots are based there.
So basi Wasomali watakuwa na timu gani?
Si wa create tu nini, si Somali, there's a community.
Wahindi watakuwa Hapana, hapana. Na sasa kila tribe has a two ikuwe tribal support.
Na si it's not coming from point of hate by the
That's why nasema tribalism ya Kenya inaweza fika to those hate levels zenye tunaogopa. Luo Festival is a one time event, but Kenya Premier League is a regular event.
But
Referee akifanya shughuli haifai, itasemekana yeye ni tribalist. So let's be careful na tribal, ukiingiza tribalism mix.
Okay.
Unajua wewe 207 hukua. You know, mimi na maana majenzi mimi naweza kupasha by the way kama mtoto wangu.
Nilikuwa bana. Nilikuwa acha bana.
207 sijui ulikuwa wapi, but 207 ilikuwa serious.
Yeah, true.
But either way, let's go to other topics, mzee. Damn, mzee, guys, I need to apologize. Guys, I need to apologize.
Hebu sema, okay.
Nilitetea Poco last time tukiwa hapa hivi Naipei, fuck you mazee. Angalia vile unafanya na kaa mbele ya screen. Looking like a bitch ass nigga mazee.
Ay, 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 ay.
Mazee Naipei ni mtiaji.
I can say I told you so.
Shit.
I told you so.
Fuck this man.
Once a hoe, once a hoe, always a hoe. By the way, motto ya hii podcast yetu ni kuwa shameless kama malaya.
Aki wallahi Naipei, I hate you bana. Ah.
Hey!
Umetuingiza mimi na Mosiria kwa ngori.
So apparently msichana Naipei, hii ni mambo yake. This is her job, a 9 to 5. Kazi yake ni kuenda kupanua mguu. Atembeangi na suruali, hiyo ni nature yake na we can't blame her. So atembeangi na suruali. Apparently she is the one who leaked the video. Ni yeye alienda akatuma hii video kwa the internet to see, then akaenda akaanza kulia hapa. By the way, Kibe anafaa piga ase whips. Edit yake ile whips ya Kibe kutoa. You know this chick, and I've told you for many times, unacheki, there are genuine victims out here. Kuna genuine victims of rape, of sexual harassment and whatnot. But kuna wenye wanakama hapo wana imply ati vile kama yeye, she was never a victim to begin with. She was never a victim. And also to chicks, mi nasema hivyo, ukienda to certain places like the clubs and nini, kwanza hii campaign ya My Dress My Choice, I disagree with it completely. Niliona women rep wa Nairobi anasema "My dress my choice." I disagree with it completely. You need to realize there are mad men out here. There are mad men out here. They'll take advantage of you. Na ukidress, siku hizi mademu wanavaa makamba. Ushaona mademu fulani club wamevaa tukamba fulani?
Nimecheki.
So what are you trying to imply? Unatry kutuonesha kama uuzi hiyo kitu, you know?
Kwa in the business.
Hiyo ni busy yako. So if anything happens along the line of duty, take responsibility. Huku nje wasee ni waenda wazimu. Nika uende saizi Kibera, unajuanga simu yangu inaweza enda anytime and you're vigilant. Unajua, nikiweza toa hii phone naitwa na ujanja. The same case applies ukienda kwa hizi madunda na nini, there are people who are there to take advantage of you. So ni wewe, it's up to you, you dress appropriately na usikae tu hivi kama unataka kuuza hiyo kitu. I want you to apologize to huyo jamaa mwenye alipiga video. Anaitwa nani, editor?
Anaitwa Pande. Siwezi apologize.
Oh, apologize ya upande ulipasha huyu msee for a whole 30 minutes.
Siwezi apologize. Okay, What na feel sad ni we were tricked in all of this, but one thing yenye bado na criticize ni recording. Me, I'm not a fan of recording. I never will be a fan of recording. Nikiita dem tupige shughuli, siwezi toa simu nianze kumrecord. I feel that is bitch ass nigga behavior and I stand by that. But hii drama yote manze, the manosphere, please forgive me. Please accept me back mazee. What the fuck, Naipei mazee ni dogi. Wewe ni dogi Naipei.
Ama sisikie apologize ya Kibe.
Whoever Kibe mazee. Andrew Kibe mazee, nimekuwa lambistic yet again.
Yeah, but you know, you need to realize, mi kama niko na sisters wawili.
I need to come back.
I want them to live in a world where they are safe. They know that, but that's your world haiko. You need to be cautious wherever you go out here.
Yeah, mazee.
Now, kwanza speaking of au madem au cam girls na nini, there are these challenges madem wanafanya, nikaa nimekuonyesha hapo, burukanga sijui nini, dem ana shake ass, dem anatuonyesha cleavage ingine hapo, design ingine.
Wololo, nilicheck hizo videos. Damn mazee.
Una get like, kwanza kama wewe ni boy na dem yako anapiga hiyo shughuli, wewe una manzi.
Yeah.
We you are as good as single, honestly, because udem kuna kitu anatry ku, for chicks attention ni currency.
True.
So kuna kitu udem anatry kuonesha. Ukienda kuangalia DM yake, kuna mababa zoko hapo hivyo wamesimp ile mbaya, and anafurahi kwa hiyo attention anapata.
Definitely, udem anajiadvertise to the kingpins, to the mabudescos, to the people who can elevate her in her life. So kama ni chali ya udem, jua you're not doing enough and she is ready to go to the next level, to yule msanii anaweza mfly. Kama wewe kazi yako ilikuwa kumpeleka na nduthi, now she's ready to elevate kupelekwa na Benz. Kama ulikuwa na Benz, she's ready kwenda Dubai.
So ukiona dem yako yenyewe anafanya hizo vitu, she's really looking for that attention.
Hiyo tu unagongewa, it's needed to be said that.
Yeah, na ataipata because kuna mabuda wako na do na wako na roho mbaya who are willing to kunyang'anya huyu dem wako any day, anytime na kumdinya raw style.
Na to be honest, the difference between langas wenye wanauza Koinange na wewe mwenye una shake tu hapo diabs hapo na cleavage, but there's no difference. Ni wewe tu, ni wewe unaifanya online, huyu mwingine ameenda akapigwa na baridi akasimama hapo juu. You guys mnauza hii kitu juu. By the way, saizi kwa FYP yangu kila time na scroll tu naona tu diabs kila pale, diabs, msee amepost jegi kila time. And unapata mademu wanapata, wanafurahia attention from men. Na wanaume ni mafisi. Ukienda kwa hiyo comment section, wanaume ni mafisi, man.
Ah, wanaume ni mafisi. Lakini so ulikuwa comment section.
Azimi siendangi comment section. Mimi naenda DM.
Si FYP yako inaonyesha ngao madem, so inamaanisha pia wewe ni one hell of a pervert.
Mimi naendanga DM direct.
Wewe ni broke pervert, si ndio?
Naendanga DM.
Unaona DM?
Yeah. Ah, zizi, by the way, sijaienda DM.
Ah, acha kusema kitu alafu na retract. No, mimi nimesema kitu na nika apologize.
Mi nafurahianga na macho tu, naangalia hivi nafurahi, naona Mungu aliumba.
Wewe sasa alafu unaenda DM unajaribu kuomba na una do. Unajua shida ni ama DM wanataka ma sponsor yenye na do.
Hata kidogo.
Hawataki tu kupigwa kende na msee wenye hana kitu.
Wanataka do.
Wewe unadhani juu unajiadvertise ukienda hapo yo ati please I'm having a dry spell, sijakuwa na kitu for years, come and help me.
Pia wanataka mistari.
Mistari gani?
Wanataka mistari zile makoni jokes zangu.
Na. Si wewe mwenyewe umesema kama uko na dem na anafanya hiyo shughuli, we jua she's looking for the next level.
True.
So it's not about mistari, it's about muni na the thing. Sasa wewe unaenda kubeg for pussy huko hivyo na una do. Mzai, stop, acha kuingia kwa hizi ma DM.
By the siku hizi, the last ka jana nilikuwa tao. Manzi, siku hizi kila manzi ameiva. Kuna epidemic ya mamanzi wameiva. Left, like saizi ukiangalia mademu wote ni kama mademu wote wameiva.
Okay.
Mi naona in the coming years mademu watakuwa mauma nje ndo watakuwa sawa tuna find attractive because the demand and supply, when demand iko juu, when supply iko juu, demand inaenda chini.
True. Actually, Uncle Kibe alisema kama uko na dem ameiva, huyo dem ni aguas. So it means that's public property. Yeah, so huyo si dem wako, ni dem wa team, ni dem wa the crew. She be loving the crew.
Oh, 14th una buy chocolate, yeye ana buy flowers. Msee mmoja ana buy chocolate, mwingine flowers.
Mazee, 14th kutakuwa na mchezo. But yeah, hiyo challenge niliona mazee ka dem pia ana majegi yako very disadvantage. Hiyo ni madem tu wenye wako well endowed kumbele.
But nowadays you can go and you can buy these things, man.
Yeah, like but kuna kubuy ni much. So tuliona last time watu wanabuy na 50K zinawageuzia. But going to the next topic, tuache kuongea upavo.
Yeah.
Let's talk about the Afro Nation. What do you know about the Afro Nation, maze?
Yeah. Afro Nation. I didn't do much research on it, but niliona ina happening Europe sana sana. It's a festival where wana bring artists all over the world.
It's a global festival ina bring artists all over the world, more so African artists, but kumekuwa na big artists like 50 Cent wamefeature, Chris Brown amefeature, but again ma artists wenye wana main eventing your stuff ni African artists. Name them all, kina Davido, yule Wizkid, Burna Boy, yeah.
Wizkid, Burna Boy.
So I'm glad kuona Bien, ça va bien,
Finally, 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 the world can get to taste what we have been.
ako ndani.
By the Bien ni mnoma
Yeah, Kenya manze kumekuwa, he's the first Kenyan nangaje kupiga shughuli.
to feature. Yeah.
Hata Sauti Sol kufika dhafa.
I don't think. So I don't think unaweza tuche walienda Afro Nation.
Editor.
Sauti Sol wameenda.
Afro Nation.
Damn.
Oh, Sony, but I feel like
So ni Bien, Sauti Sol alafu Bien.
Eh.
Hey, Kenyan manze, kwani ma artists wetu how come tuna revolve tu around the same guy?
it narrows down.
Unaimba ghetto tone kama hiyo ndo nini reggaeton kama ni hiyo nyimbo na upuuzi
But I think it narrows down to management yako.
za mastyle gani?
Bien
Hiyo style yenu ndo nini tena hiyo mnaimbaka?
unapenda style gani? Super
Ghetto gang. Unatembeleka Afro Nation.
Gengetone.
Ah,
Yeah, yes, Afro Nation.
Hiyo ni ya vibes peke yake. Okay, but if it's packaged well. But here's the thing, it's not about hata, I feel like it narrows down to management. Bien management yake iko wana go the extra mile. Ni kama ile vile alienda Breakfast Club.
Damn, maze. So pia amekuwa tu ameenda Breakfast Club, pia akaenda kaperform kule Brito.
It's all about
Kulikuwa na stuff fulani alikuwa ameifanya hapo nje, nimesahau. Hebu yo editor.
Ule DJ mwenye alikam Kenya. Yeah. So it's all about management. Management yake ina put in the work.
Aliperform kwa street fulani in Britain enye only the big and nangaje Wale artists wenye wametambulika wana perform.
Yeah.
So again, hey, Bien Mangaje is really carrying the music on its back.
Yeah, true.
Buda.
But hapo kwa goat, me I disagree genuinely.
Tunaongelelea kuhusu hizi vitu anafanya, ama kuna artist mwingine anafanya hizi vitu?
See, okay, for me,
Kuna artist ameenda Afro Nation single handedly.
Acha, let me present my case.
Kuna artist ameenda perform kule street ya London.
So let me present my case. For me, my goat ni Nyashinski. Hands down.
Nyashinski ameenda Breakfast Club.
So acha ni justify case yangu.
Mimi nakuuliza maswali na unataka kujibu.
So let me justify my case.
Justify your case.
And the reason why nasema Nyashinski is the GOAT is because Nyashinski amekuwa relevant for 2 decades. Like amekuwa relevant in two generations. Let me give you a back history. Juu unajua editor yetu, shida editor yetu anajua tu Bien peke yake. Na amekuwa akiniuma kichwa tu. So let me amedhani Nyashinski ameanza kuimba jana. Nyashinski ni OG. Like umse ameanza kuimba from way back.
Yeah, true.
So Nyashinski from Klepto times.
Kleptomaniacs.
Nyashinski aliacha kuimba to 7 around that, you know? Na hiyo time alikuwa at the peak of his career.
Yeah, alichukua hiatus.
Hiyo time alikuwa ametoa ngoma fulani inaitwa Bad Boy na Amani. Najua naipenda, naitaka pia.
Naitaka
Unaget? Hiyo time alikuwa, hiyo ngoma ilikuwa Donjo Maber of those days.
angalia.
Na hiyo time alikuwa at the peak of his career. Jamaa akaamua kuishia Stato. I don't know for whatever reasons aliamua, but akaenda Stato kuendesha malori.
Alikuwa adu nini kwa Seto?
Alikuwa anaendesha malori.
Na si alikuwa like a big artist in Kenya. Why would he have to go to Stato?
Si ndio? I don't know, probably he was not right in the state of mind fiti.
Ama Kenyan music haikuwa na do?
Akaamua kwenda Stato. Fast forward, akacome back Kenya, si ndio? 2016. 2015 akatoa ngoma na Nameless, haiku hit. 2016 akatoa Mungu Pekee. Let me tell you, Mungu Pekee is a historical song.
Buda. Yeah, mazi.
Mungu Pekee ilikuwa inachezwa church na inachezwa club. Do you know kuna msee alisema alikuwa anatembea, but vile alisikia Mungu Pekee alianza kutembea miraculous. Mungu Pekee ilikuwa
Acha ujinga, man. I think this is way too much glazing.
Mungu Pekee.
Way too much glazing. Hey.
Like Mungu Pekee ilikuwa Mungu Pekee in the next 30 years itakuwa inachezwa. Like Mungu Pekee ilikuwa that big.
Yeah, probably. Definitely. It's a legendary song. Definitely.
So akatoa Mungu Pekee, mkasema oh, One Hit Wonder ni Bahati, akatutolea na You Know. Na You Know pia ikakuja ikasweep. Like from there amekuwa akitoa bangers. After hapo akatoa Hayawani, akatoa Malaika. Like kutoka hapo hajaitoa miss. Na we can all agree.
True.
So because of that, Nyashinski should be considered the GOAT. Alafu pia Nyashinski anajua kujipackage, anajua umse atokeangi for hizi scandals na nini. Nyashinski ni ule artist mwenyewe other artists wakikutana naye wanakuwa starstruck. Ni kama vile Michael Jackson, artist walikuwa wanakutana naye wanalia. Nyashinski ako tu ni Nyashinski ako in that regard, my guys.
Come on, dude. Come on, dude. Ni ma artist wagani wamekutana na Nyashinski wakaanza kulia?
Femi One alisema alilia. Alikutana Nyashinski akasema, "Are you Nyashinski? Are you Nyashinski?" By the way, Nyashinski ni mzima.
Nyashinski, the Michael Jackson of Kenya? I don't know.
Hakuna, hakuna. The Michael Jackson of Kenya ni mmoja. Ça va bien. Ça va bien.
But ukiangalia Ça Va Bien, solo career yake ime take off. No hitches. Ameingia tu solo career ika take off. Probably ni Sauti Sol, I don't know.
Exactly. Probably.
Hakuna gani.
See probably. Okay, sikatai a big
That's a major boost pia. Kwa part of Sauti Sol is a major boost. I may have to agree.
But huyo msee ukweli, iko na talent yenye Kenya haijawahi kuwa nayo. Anaimba sana. Anaimba sana huyo msee. Sio kusema eti amefika hapo hapo Afro Nation kimchezo. Iko na talent ya ajabu sana, najua kuimba.
yeah.
Huyo msee, sijui kwani hata mnamcompare na wakina Nyashinski. Hapo mnamkosea heshima. Bora hata mnamcompare na wakina Diamond, wakina Davido. Hapo anazidi Davido hata kuimba huyo.
But you know,
Mcompare na Wakongo wakina Fally Ipupa. Juu huyo msee anaimba sana. Sio level la Nyashinski.
Na support editor hapo hivyo because Nyashinski amepiga Kenya locally vizuri. But internationally Bien anacarry Kenya. Internationally Bien anatambulika kushinda Nyashinski. Hizi vitu tumetaja, Breakfast Club, ile street ya London performance, Afro Nation, Bien is doing something. Yeye ndo anacarry the music industry. He's way bigger than Nyashinski. And tukimcompare with the local artist, okay, asitaji kuita Nyashinski a local, bila mimi napenda Nyashinski.
Nyashinski ni local. Tumcompare na wakina Mejja.
but don't you think
Ndio ni level zake hizo za wakina Mejja.
Okay. Wachana editor anachoma, editor anachoma.
Wakina Pozei.
Hey, editor, acha story. So the thing is, Nyashinski Local amepiga vizuri. Probably TZ na Uganda pia ameshika to some degree. But Bien, Africa, unaona he's taking over. The only way we can help Bien is by pushing him even further and compete with the likes of Diamond, with the likes of Davido. Now, to some degree, I feel that Bien ako talented, ni vile haiko well packaged compete now, but raw talent anawapiga. So Bien carries it for me. Na kwa kuimba pia Bien si mchache, kuandika ngoma Bien si mchache. Sauti Sol watu walikuwa wanasema ni Bien alikuwa anaibeba, even though I kind of feel that iko iffy, but again Sauti Sol, we always knew Bien ndo alikuwa the Michael Jackson of Sauti Sol, because Michael Jackson was, the biggest kwa Jackson 5.
Talk about. I hear you guys. But there, si ati na disagree na nyinyi, by the si ati na disagree na nyinyi, but all I'm saying is Bien is super talented.
But such kuongea juu ya Michael Jackson because damn, una disagree na sisi by kuweka someone who hajapiga that.
But you realize yeye ndo aweze kuingia Breakfast Club na ende Afro Nation, it narrows down to management. Probably Nyashinski management yake inamlet down. Alafu pia kumbuka miaka, Nyash ako how old? Nyash ako 40 something. Like yeye saizi anafaa, alikuwa signed na Universal, si ndio? So yeye do yenye anapewa saizi ni ya retirement. Yeye hata si story ya kuwa na international.
I would like to see what atafanya kwa Universal.
But when you're talking about GOAT status in terms of Kenya, Bien ni mngori, like Bien ni But in terms of GOAT status, and the reason why nasema Nyashinski is GOAT, amekuwa relevant in two generations.
The GOAT.
You show me an artist mwenye amekuwa relevant in two generations, then we may have a discussion.
Generation gani?
Si millennials na nini, mamangu alikuwa anasikiza Nyashinski.
Na Gen Zs.
Mimi nasikiza Okay, si mamangu, si mamangu.
Mama yako alikuwa anasikiza Nyashinski. Wacha stop the cap, mazi.
Mamangu ameokoka. By the way, mamangu anawatchingi pod.
I don't know, man.
So
I don't know. Unachomea madhako, but dude, mazi, hey.
like millennials walikuwa wanasikiza Gen Z, walikuwa wanasikiza Nyashinski, Gen Z wanasikiza Nyashinski.
Yeah, true.
Hakuna Gen Z mwanasikiza Nyashinski.
Sikia umse
Gen Z gani anasikiza? Mimi siwezi sikiza Nyashinski. Nyashinski tasikiza nini kwa Nyashinski?
only foreigner, guys, only foreigner ndio
Nyashinski.
Editor amechizi, editor.
maana. Kwende huko.
But again, Bien, I feel he's just scratching the surface. Vile umesema Nyashinski anamkula their retirement, I'm not sure about that, but Bien akona so much potential to be even greater. Already right now he's even bigger than Nyashinski with his first album. So let's imagine atoe like 2 or 3 other albums akika the same work ethic. Because unasema it all comes down to management. Bien ako talented, si management peke yake.
Yeah, true.
You might have good management, lakini kama talent niongee, career yako inaenda nowhere. So Bien is who he is. Bien ndio the center of Kenya's music industry size. And the end of the product inaweza export. Wewe mwenyewe umesema huwezi export Kadunga style huko nje. Una feel embarrassed ukikutana na Mghanaian useme hizi ndio ngoma mimi husikizanga mtaani Kenya. But uweke ile ngoma Bien, True Love. Damn, mazee.
Haiko hizo sasa. You already gonna be
Yes. Niko nani, niko nani, niko nani. But hiyo ngoma ni sawa. Hiyo ngoma iko poa, hiyo ngoma iko poa.
Acha nikwambie, wale kwa comment section mnakuja kuuliwa.
Hakuna. Hakuna.
Unajua mko na but we may agree to disagree.
Hiyo ngoma.
Speaking of
Yeah, true. But both of them are great artists, but they said it tuna hate on anyone except editor.
yeah.
Editor ni mtiaji.
Huu ni hater, wewe hata opinion yake is null and void. Speaking of Bien and Ronald, Chimano niliona alienda interview, I think ilikuwa BBC. And so anasema vile ali come up, alikuwa na challenges when alikuwa na come out as gay. You know he's gay, Chimano.
Yeah, he's always been gay. I've always known it kutoka kitambo.
So yeah, so alikuwa na come out akisema challenges zenye alipitia, pros and cons, nini nini. And so but then vile nilikuwa na watch hiyo interview nikajiuliza, are we homophobic? For me, kwanza let me ask you, are you homophobic? And be honest about it.
To some degree, to some degree. In that kama huyu homo ani affect familia yangu ama affect tunajua, probably sitakia much. But hey, mazee, nikisikia mtoi wangu amekam na boy mtaani, I don't know, man.
So that's homophobic.
Nikiona ameenda na boy kwa room, mi nitafuata kwa hiyo room nijue nini inaendelea, mazee. Alafu upate wameshazima lights. Hey, buda. But yeah, so to some degree, yeah, nitasema I'm uncomfortable with it kama iko around me. But kama ni mse stranger anapiga shughuli yake huko hivyo, probably sitabother nao sana.
And so alikuwa anasema challenges zenye alipitia. Then Twitter niko na msee akisema ati Chimano is so talented, but the fact that he's gay, tuna downplay music talent yake. That's why to consume music yake. Unajua music ya Chimano, you know he ako na solo project.
I know it's a solo project, but sijafuatilia sana, to be honest.
So hiyo is it hujafuatilia because he's gay?
Ama tu hujafuatilia tu juu ngoma yake ikubambi?
I don't as not because it's gay. Kuna a lot of gay artists who wako na mangoma kalikali. But for Chimano I feel like bado hajanangaje ngoma zake hazijani touch your design, because Savara nimevibe na ngoma zake. The producer mwenye aliproduce Kudade nilimfuatilia kiasi na Bien for obvious reasons.
Fancy Fingers.
So it's all about two artist mwenye ameka talent there, yake out there na ikashine.
Juu for me I feel like okay, mi nasema mi niko homophobic honestly.
Mbaya.
Like yeah, like man.
Ukiona tu gay anapita una feel uende uchukue panga umfanyie Samurai Jack style.
Si ati na nini. Si ati ndani and I'm homophobic in this aspect. Sielewi aje unakuwa gay, una get? Siwezi process your thought ya we ni gay aje. For me I feel naichukulia from a perspective ya it's a mental disorder. Hivyo ndo mi naona like wewe kuamua tu kwenda kudishi mwanaume mwenzako uko nyuma ama wewe kudishiwa, it's a mental disorder.
Si wanasema they were born that way, so you can't really know.
Hakuna kuwa born that way.
Kwenda huko.
That is what they say. That is what imesemekana. Can you really know? Wait, you're not gay, you can't know the situation. Were you born straight?
Naturally I'm straight.
So sasa pia even though the same case for them, naturally wanasema hiyo ndo shughuli yao.
For me I feel like ni
So that is why nasema siwezi hate that much, because hii ni kitu yenye siwezi waelewa why they are who they are. Because wewe umesema you are naturally straight. Na kama you are naturally gay.
Hakuna story ya natural gay. For me naona ni it's a psychological issue. Juu niliona msee kwa NGC zile anonymous za Nairobi Gossip akisema vile akiwa campus maboys fulani walishika wakamrape maboys, and so amekuwa traumatized, haizi come out because honestly wase watamwangalia na different angle. So for me nilikuwa na try kuprocess aje majamaa, mi heri uniue walai, like unishike tu nataka kunirape, like niue tu honestly.
Vile una moving sloppy, utakuja kwenda jela siku moja and we'll utaona vile utasurvive huko hivyo.
Hata jela susikie, unaona hata jela susikie, unaona hata jela inasemekananga like si ati wase, ni free will.
Wewe utaenda uolewe huko hivyo.
Msi atakuofa pilau kamiti unaona nani anakula pilau hakuna, so msi atakuofa pilau then ukule pilau then usiku akwambia sasa si mimi naona kukula juu ulikula pilau yangu, like si ni either mfight ama si I don't know what happens.
Na uchikata? Eh? Jela wasa wanaripiwa, si story na free will. Kuna pia rape cases zinafanyika. More so vile uko na mwili ndogo magai.
Bro, susikie, nitaumana mi nitaumana nitaumana
Please usifanye crime. Usifanye crime ujipate jela. Na hii mwili yako utapinduliwa mzae. Utapinduliwa na hii mwili yako. Wewe hata si lazima upewe pilau. Wewe unapinduliwa hivyo bila pilau. So please, Vicky, be crime free.
mi nitaumana.
Wacha kufanya shughuli zenye unafanyanga mtaani.
Hakuna, huwezi niambia jela wasi wanarepiwa ati I don't buy that.
Kuna raping inaendelea jela.
Nimesikia story mob.
Kuna raping inaendelea.
Nimesikia story mob na inakuanga lazima msee akuoffer. Nilisikia hadi kuna marriages. Niliona video fulani ya jamaa fulani akisema hadi unaletwa pete msee anakuproposia.
Yeah, kuna marriages, kuna hizo zote, na pia kuna zile forceful pia, because in jela at the end of the day these are criminals. Hauwezi sema ati kuna code of conduct ati oh utapata unang'ang'aniwa, watu wana bet juu yako, wewe umeingia first day kumbe joto wana bet juu yako.
Unaingia msee anasema ndio msupa ameingia.
Unakuja unashika hizo mashavu za Viki, Viki, usiende jela, usiende jela my friend.
Yeah. But I don't think hii kitu, I don't think wanaweza kurape ati like if
Mimi hata sitaki kujua nini inaendeleanga huko hivyo, but ukitaka kuona more stories on this, ona Dela documentary Tales by Titus. Kuna hizi ma channels mingi za crime wanasemanga how things are done, wasa wana get married huko hivyo.
hizo mapa.
Damn. But I don't know, I don't know.
So speaking of jela, niliona jamaa fulani Nigeria, kulikuwa na a bank glitch, akatumiwa 1.5 billion naira kwa akaunti yake. So he went ahead aka withdraw do, akasquander. So before bank realize ni glitch, around, let me, hadi tunaweza tuchekia 1.5 billion naira.
Hiyo ni much in Kenyan shillings. Editor piga shughuli kaya wewe.
It was around 50, it was around $1 million or something.
Kazi yako tu hate on Nyashinski.
So that's around 130 million Kenya shillings.
Na kaiskwanda.
So akashika. So along the way bank ikarealize, tulitumia msee do. So wakaenda wakamhanda, wakamwambia turudishie do ama uende ndani. Jamaa akasema mimi nipelekeni ndani. Akasema mnipeleke ndani.
Lakini si umesema amesquander hiyo do, so
Si kusquat, like hajamaliza do, so anaambiwa rudisha hii do ama uende ndani.
anaenda ndani for how many years?
So akasema heri mimi niende. Regardless hata mkimfunga 10 years yako ready to go. So ingekuwa in your situation, uko na 100 million Kenya shillings imelala tu pahali.
True, true, true. Lakini 10 years kukabiliana na marapists wa jela mazee.
Within those 10 years utakuwa umemake 100 million.
I'll make whatever millions I can. Saa zingine it's not about making 100 million. Hiyo inafanyanga sasa tunakuwa machizi. Unaangalia about the money and the numbers that tunasahau life is there to be enjoyed. So for me, hata customer make hata even naangaje 1 million, I'd rather be nikuwe na freedom yangu, nijibambe na nijibambe na life. It's not all about the money. Unaangaje?
Bruv, mimi for 10 years, 10 years equivalent to 100 million.
10 years.
Sign me up.
Hapana, mimi na enjoy life yangu.
Sign me fucking up. Cheki.
And pia unajitrust.
10.
Unajua wewe you don't believe in yourself. Hii ndio ubaya ya seka.
Sasa hiyo ni kugamble.
You're very lazy. First, you're lazy.
Tusikie, hiyo ni kugamble.
Second of all, now unaona heri uende jela upinduliwe for 10 years na strong men ndio ukule 100 million at the end of the day. Mzai, I don't know. I don't know why tunakuja kwa hii topic yako ya nwangaje.
Tusikie, there's a possibility that you won't make close to even half of that money. There's also a possibility you'll make it. But
Lakini umeangalia possibility you not make it, ndio maana unataka kwenda jela.
So it's a gamble. It's a gamble. For me, I feel like 10 years equivalent to 100 million. You sign me up.
You're not even risking on yourself. You're not even gambling on yourself to succeed. That's how low your life is. Hapo ndo pale life inakufikisha. Economy, najua economy ya Kenya ni mbaya.
Wewe unacheza Wewe unacheki 100 Nani ukwambia kila msee jela anapinduliwa wewe?
Lakini usitaki kupinduliwa juu ya do. Juu ya do, Viki. Wewe angalia mwili yako, Viki. Okay, tumalize episode leo mazee. We done. We done.
Mimi ndo maana. I will bite somebody.
100 million.
Yeah. For 100 million, me, I'll sign me up. Sign me up all day, every day. For 10 years, sign me up. Ni kama vile wasee wanapatikananga wamefanya fraud hizi za ni kama huyu jamaa wa anaitwa Waititu.
Wait.
Waititu si alikuwa Still ako ndani, wameshindwa ku make bail.
Ako ndani ama ametoka? Sija confirm it. Na nikaa ametoka, nikaa ako ndani. We'll have to confirm that, ndio?
Yeah, so nakwambia for me, sign me up all day.
Me, Z, I'm always betting on myself. But anyway, guys, it's been great on the latest episode of the Frontraw Podcast. But hey, man, nakula mdomo, kwani what's happening with me? It's been great, maze, and please like, share, subscribe, and all that good stuff.
Kabisa kabisa.